Perfect. One Mix TV.
Niambie ndugu yangu.
Sasa ndugu yangu, vikao lini? Tunasubiria ndoa.
Bwana, vikao tunapanga, tunaanza kupanga ratiba mdogo mdogo. Si unajua vikao nyeti hivyo. Vikao hivyo huwezi kurupuka babu.
Ah, sio. Nimeona performance yako kwenye show ya Taifa, I mean uwanja wa Benjamin William Mkapa. No, ilifanyika Taifa, right?
Yeah. Ya Uhuru bana.
Eh, uwanja wa Uhuru. Dodoma pia ulikuwepo.
Ah, Dodoma sikuenda.
Lakini performance ambayo ulifanya Uhuru sidhani kama ilipaswa ikunyime kwenda huko.
Dodoma sikuenda. Ah, unajua kuna issue ilitokea, nilikuwa niende lakini kuna kitu ilikuwa kiko sawa sababu unajua kutoka afu mtoto labda pengine hayuko sawa kiafya inakuwa sio kitu kizuri. Unajua kwa sababu hata kama ungeenda kwenye show unajua ni vizuri hata uage watoto wako, mwanao mdogo mchanga, hata akikuchekea unaondoka unasema yes, mwanangu hapa yuko sawa. Sasa nimeona mtoto hayuko kiafya, alikuwa bado yuko sawa, hajarecover kitu fulani, kwa hiyo nikabidi ni postpone hiyo issue.
Ah, okay.
Yeah.
Yani una kitu gani ambacho unakifanya ili mimi niseme ikiwa time ni baba bora kwa mwanae?
Yaani mimi nahisi hilo swali ungemuuliza mama wa yule, kwa sababu nikikujibu nitakuwa nimemtetea sana yeye. Ungemuuliza hilo swali angekujibu vizuri zaidi. Yes. Ah, unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua mtoto ni baraka. Unajua huwezi kwa mwanaume yote au mwanamke yote aweza akafanya kazi zake akiwa amerelax endapo kama anajua mtoto wake anaumwa. Kwanza huwezi. Unaona tukana unaona mtoto kabisa analia, makamasi, anakohoa, unatoka vipi? Inakuwa kama sio damu yako unaitelekeza. Unajua ni kitu ambacho ni kigumu. Mimi binafsi nilishindwa. Na ukimwona mtu wa design hiyo bana, wewe sio, yaani mwangalie mara mbili mbili, hayuko sawa.
Okay. Juzi kuna tamasha limefanyika pale Taifa na baada kabla siku ngapi tena ilifanyika tena tamasha lingine. Kulikuwa kuna performances zilikuwa zinafanyika pale. Diamond aliingia na helicopter, mdogo wake akaingia na kamba pale. Jeshi, jeshi, jeshi.
Yeah. Jeshi, jeshi.
Ehe.
Harmonize, yes.
Ehe. Wewe performance yako ipi ilikuwa bora sana?
Kati ya hizo mbili. Ah, mimi bwana, kitu ambacho labda nataka nikuambie na wanaonisikiliza wasikilize vizuri kwa makini. Unajua mwalimu ni mwalimu tu. Unajua mwalimu ni mwalimu tu. Magufuli mwenyewe rais wetu, naye kuna mwalimu ambaye anamuappreciate kwa sababu alimfundisha mpaka leo yuko rais, lakini anamkubali yule mwalimu. Diamond atabaki kuwa Diamond, Harmonize atabaki kuwa Harmonize. Umeelewa? Show walizozifanya wote mbili ni kali. Isipokuwa mtu alikutangulia siku zote lazima amekutangulia tu. Unajua? Alikutangulia amekutangulia tu. Umeelewa? Kwa kipato Diamond uko juu, kwa kipato Harmonize uko juu, lakini ni siri yao wenyewe wanaojua. Lakini Harmonize kachofanya ni kizuri, lakini hawezi asije akasema ana fight eti kwamba mpite Diamond. Diamond atabaki pale pale kwa sababu Mungu amempangia afike pale Harmonize. Na Diamond amepangiwa na Mungu afike pale pale. Kuna watu wengine wanazaliwa Mungu ashawapanga. Sasa binadamu anakuja kushindana naye, unakuwa unamkufuru hata Mungu. Unajua? Amefanya vizuri lakini hawezi kushindana na Diamond. Diamond kafanya, mimi yule jamaa namkubali. Nakubali wote, lakini yule jamaa abaki nafasi yake kama pale pale alipo. Yaani pale pale mtu asije akamuingilia yule mshika, sababu mwisho wa siku utakuwa unaonekana wewe ni mwehu. Umeelewa? Kitu ambacho umekipata, nafasi ambayo upo rizika nayo. Umeelewa? Sasa wewe unataka kuniambia labda Harmonize hata afanye kitu gani, hata afanye kitu gani, hawezi kuwa kama Diamond. Umeelewa? Hawezi kuwa kama Diamond hata siku moja. Na haiwezi kutokea. Yes.
Okay. Unazungumziaje mashabiki wa WCB ambao wanamponda sana Harmonize kiasi kwamba anaonekana anashambuliwa sana kuliko hata kusifiwa hata kile kidogo anachokifanya?
Unajua kwa sababu ni tuko kwenye, kwa sababu unajua mziki kama mziki kuna matabaka. Huwezi kupewa na watu wote. Hakuna msanii ambaye anapewa na watu wote. Kanumba mwenyewe. Rest in peace. Kanumba mwenyewe kama Kanumba. Kanumba yule alikuwa anafanya kitu kikubwa sana kwenye movie, lakini bado akawa na wapinzani vile vile. Si umeelewa? Kwa hiyo kushambuliwa ni kitu cha kawaida, pia ni chachu, kwa sababu asiposhambuliwa yeye hawezi kufight akawa pale. Umeelewa? Kwa hiyo kushambuliwa kwanza, mtu anayekushambulia na anakutakia mema. Kuna mwingine anakushambulia na anakuambia weakness zako, lakini weakness zako wewe mwenyewe unajua kwamba yes, huyu jamaa mbona kanisoma sana. Wewe mwenyewe unaanza kukaza, unakaza ili kusudi utoboe. Kwa hiyo wamshambulie sana. Mimi napenda kusema wamshambulie sana kwa sababu huyo au anamshambulia ndo anamjenga yule jamaa. Umeelewa? Yes.
Okay.
Chama lako lipi? Red au?
Ah, mwanangu mimi ni Simba babu, Simba damu damu.
Ehe.
Mimi ni Simba.
Una neno gani kwa chama lako kuelekea msimu ujao?
Jamani Simba, sisi hatujui kuanguka hata siku hii moja. Kama ni kukaza tuendelee kukaza hivyo hivyo. Sisi hatuwezi kuanguka hata siku moja, yani tukaze vile vile, yani mwendo mpela mpela. Hakuna watu kusajiliwa sijui wapi, sijui wapi, sijui wapi. Simba inabaki pale pale. Yaani Simba inabaki pale pale, tukaze. Yes.
Ah, okay. Aha, tunaelekea kwenye uchaguzi. Neno moja kwa vijana wenzako, dada mkuu kashasema yake. Wewe neno moja kwa vijana kuelekea uchaguzi.
Mimi napenda kusema kwamba kwa vijana tukapige kura, tumchague rais ambaye ni John Pombe Magufuli, kwa sababu mwisho wa siku huwezi kumpinga Magufuli, kwa sababu kuna kitu gani ambacho pengine amekifanya. Kwa binadamu yote ana mapungufu, lakini mimi mapungufu ya Magufuli mpaka leo mimi sijaona, kwa sababu sometimes hivi unatoka unaenda sehemu fulani ni tofauti na miaka ya zamani. Unajua, tukapiga kura vijana wenzangu, tumchague Magufuli miaka 5 mingine tena, tuendelee kufanya kazi, kwa sababu mwisho wa siku rais wetu amefanya mabadiliko mengi sana. Rais mwingine anakuja anasema kwamba anataka kuendesha nchi yetu, afanye kitu gani? Kwa sababu Magufuli wewe mwenyewe tu umeliona. Sasa hivi dunia Tanzania imebadilika sasa hivi, sio kama ile ya zamani ambao kuna watoto wadogo sasa mwenyewe mpaka ukimwambia story ya zamani na mazingira halisi anayoyaona, yeye anasema ah, kweli urais kweli. Ndio maana anasema Nyerere, Magufuli. Unajua kuna watu, kuna binadamu wengine watu Mungu ashawaumbaga. Anasema kwa Magufuli akija hapa huyu ndo atakuwa rais wa nchi hii. Sasa wewe binadamu unataka kumpindua tena Magufuli. Kwanza haoni aibu. Wewe unataka kupingana na chama tawala CCM, unataka kuendesha nchi yani kivipi? Ufanye mabadiliko gani ambayo mengine labda pengine hayajafanywa mpaka sasa hivi? Kwa hiyo wananchi wenzangu, vijana wenzangu, tukapige kura, tumchague Magufuli. Yes.
Okay, una kipi cha kumalizia track mpya lini na mengineyo ambayo unataka kuambia mashabiki zako ambao wanakutizama sasa hivi?
Ngoma ziko nyingi sana, lakini kutokana na ratiba na jinsi ambavyo upepo unaenda sasa hivi ni kuhusiana na kampeni, siwezi kuachia ngoma. Sasa hivi namsupport rais wangu kwa sababu nitazunguka naye mikoa mingine yote. Kwa hiyo baada ya kampeni, mashabiki wangu tegemeeni kitu kizuri kinakuja, ikiwa time featuring dash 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 surprise. Yeah.
Perfect One Mix TV.